Yes, wanasema hayawi hayawi, hatimaye sasa yamekuwa. Wanasema mtoto uliokuwa unamsubiri muda mrefu, una hamu ya kumpokea, hatimaye ameshafika nyumbani sasa. Ni kipindi ambacho furaha, macho na subira ya watu wengi sana, hususan wadau wa Bongo Flava, yalikuwa yakisubiri ni kitu gani ambacho miezi minne mitatu nyuma, I think ni mitatu, yes, P-Funk Majani alishatudokeza. Kulikuwa na nini kilichokuwa kimejitokeza mara baada ya Harmonize kuonekana studio kwa P-Funk Majani, huku wengi wakihusisha uwepo wake pale na mambo tofauti tofauti, wengine wakisema ni miongoni mwa watu ambao hawajaruhusu ama hawajaonesha kuogopeshwa na kitu chochote kwa sababu ya yale yalikuwa yanaendelea. Lakini P-Funk Majani anajua ni nini anachokifanya, anajua ni kazi gani ambayo amemuitia Harmonize na ni kitu gani kilichokuwa kinafanyika. Guess what? Tukapata jina la mwana falsafa Mwana FA aka Binamu, mbunge wa Muheza huyu ambaye alitangaza ujio na kitu kipya kabisa na Harmonize. Nadhani ilikuwa ni kama story. Nowadays tumeona cover na sasa ni maneno ya mkongwe mwenyewe Mwana FA. Unajua kazungumza nini na kwa nini ameyasema haya leo kuhusu Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, utafahamu mengi. Si hilo tu, na mengine mengi ambayo Mwana FA ametuahidi, lakini kauli ya Harmonize, kwa nini ameamua kufanya hivyo na mambo kadha wa kadha. Yote hayo nitakujulisha hapa hapa kupitia Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa ya wewe kupata habari, burudani na kujulishwa matukio mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Lakini mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Unaweza kutufollow na tutafollow back ili maisha yaendelee, tuzidi kushirikishana vitu tofauti tofauti vinavyojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi, entertainment basically, katika Bongo Flava, lakini tuna Bongo Hip Hop vile vile. Tukimtaja Mwana FA tunafahamu ni moja kati ya wakongwe waliochonga barabara ya huu muziki, wamepambana na muziki wetu tangu miaka ya 2000 huko. People they are singing for more than 20 years now they are in the game, lakini bado wako pale licha ya kuwa na majukumu tofauti tofauti ya kifamilia, lakini pia majukumu ya taifa, kama nilivyokujulisha kwamba Mwamba ni mbunge ambaye jimbo lake linahitaji awahudumie. Vivyo hivyo ulimwengu ambao aliutengeneza ukampokea wa ulimwengu wa burudani, na wenyewe unahitaji huduma yake. Alitweet kitu kimoja ambacho ametukumbusha, anasema tulipoishia ni miaka miwili nyuma ambako aliachia Gwiji akiwa na mtoto wake kabisa Maua Sama, si mtoto wa kumzaa lakini ikimaanisha mtoto wake kwenye game, kwenye muziki na mambo kama hayo. Lakini pia akiwa na moja kati ya anasema akianza kukusifia hamalizi, Nyoshi El Sadat alikaa kwenye ile Gwiji ambayo ilifanyika mapema miaka miwili iliyopita nyuma, ikiwa ni project yake ya mwisho kabisa. Sasa this time anakuja na Harmonize. Nadhani kumekuwa na maswali mengi sana. Nikukumbushe tu jambo moja la msingi ambalo utanishukuru baadaye. Hii project ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 28 ya Harmonize pamoja na Mwana FA, mkongwe huyu wa hip hop, si project pekee ambayo hawa watu wamefanya akiwa pamoja. Nakumbuka akiwa Mwanza, P-Funk Majani alionekana akiwa na PC yake, lakini pia akiwa na earphone vizuri kabisa, na akatuonyesha akisema making final touch of two songs between Mwana FA and Konde Boy Jeshi himself Harmonize, akimaanisha kwamba anafanya mguso wa mwisho, anafanya mastering na mixing za mwisho mwisho kwenye ngoma za Harmonize pamoja na Mwana FA. Vivyo hivyo kwenye moja ya interview aliyofanywa na kituo kimoja ambacho walikuwa naye huko, alisema swala la ngoma itakuwa ni ya nani na inatoka lini bado sijafahamu. Mimi ninachojua nimekabidhiwa kazi na Mwana FA pamoja na Harmonize. Najua wana ngoma mbili pamoja ambazo mimi zimenifikia mkononi. Kwa ipi itaanza na itakuwa ni ya nani, nadhani si jambo langu mimi kulizungumzia. Atakuja kuzungumza Mwana FA ama atakuja kuzungumza Harmonize.
Tofauti na matarajio ya watu wengi sana kwamba eti P-Funk angekuwa na ile hate, angekuwa moja kati ya watu wanaomchukia Harmonize kisa anaishi na mzazi mwenza. Hapana, akafukia mambo hayo yote, hana uswahili na anafanya kazi na Harmonize. Hii ni funzo pia kwa sisi ambao tunakuwa tunabeba chuki, tunafuga chuki zisizokuwa na maana. Leo hii Mwana FA anakwambia kabisa alichokifanya Harmonize kwenye hii ngoma, alichokifanya hata yeye mwenyewe ni moto ambao hauwezi kuzimwa kirahisi. Tunamfahamu vizuri Harmonize kwenye chorus akitulia, hata akipewa verse ya kushirikishwa tunafahamu namna gani anavyotulia. Lakini kizuri zaidi ambacho kimetengeneza attention kubwa kwenye hii ngoma ni title ya ngoma yenyewe. Nyimbo inaitwa Si Kwa Ubaya. Kwa nini sio kwa ubaya? Kuna nini ndani yake? Hii ni miongoni mwa title ambayo ninaamini si mimi tu. Kunaweza kana watu wengi sana ambao wametengeneza attention kubwa sana ya kujua kwa nini amesema si kwa ubaya. Kuna nini ndani ya hii ngoma? Mimi binafsi naamini kuna vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanatamani kujua. Si kwa ubaya kivipi? Si kwa ubaya nimemshirikisha Harmonize. Si kwa ubaya tumekuongelea kwenye hii ngoma. Si kwa ubaya tunaachana. Si kwa ubaya, a lot of things you can put in between. So ni si kwa ubaya ni neno ambalo lina hang, linahitaji viambishi either vya awali au viambishi vya nini sijui tamati, huko wana Kiswahili wanafahamu vizuri. So ni nyimbo ambayo inatengeneza ile attention ya mtu kujua kwamba ni nini kilichoko ndani yake. Lakini mbunge amekwambiaje? Ni moto ambao kuuzima kuna wakati mgumu sana. Itakuia vigumu kuuzima huu moto ambao yeye na Konde Boy wameamua kuuwasha. Ni miongoni mwa projects ambazo anaziaminia, anaziheshimu na anajua zitafika mbali. So jambo la msingi ni kukaa karibu na peji zao zote, Mwana FA, Harmonize, ili kufahamu ni kitu gani kitakuja tena, ni kitu gani ambacho kimebeba uwezo huo ambao yeye anasema wengine wajipange. Yes, tunafahamu mimi kuanzia Mabinti Damdam, flow ya Mwana FA tunaifahamu, bado nipo nipo kwanza, wengi tunaifahamu. Huku alisimama na Ali Salehe Kiba kwenye ngoma yake ile Kiboko Yangu, tunafahamu tungo zake. Ni mwamba ambaye ukimleta kwenye maisha anakuchapa, ukimleta kwenye mapenzi anakuburuza, na ukimleta kwenye diss anakuua vile vile. So ni a total package the hip hop rapper ambaye huyu ni miongoni mwa wanamuziki wanaoishi kwenye utamaduni wa hip hop, lakini pia huwa wanafanya rap. Si kitu kidogo, si kila anayefanya rap anaishi kwenye ulimwengu wa hip hop. So tutarajie mambo mengi mazuri, and always people who they are living in this community, in this utamaduni wa hip hop, they are always real. So tutegemee real thing, real issue ambayo itajitokeza kati ya Harmonize pamoja na gwiji mwenyewe Mwana FA. Kwa nini aseme huu moto hamwezi kuuzima? Nadhani mapema tarehe 28 tutafahamu ni kitu gani kilichoko ndani yake. Lakini kwa nini aseme tulipoishia ndipo tunapoendelea? It means anaenda ku make a hit song kama ilivyokuwa Gwiji, maana ilibondwa karibia kila maeneo, kila stations, kila clubs, kila upande uliokuwa unapita Gwiji ilikuwa inabomba. Lakini kwa Harmonize ameshatangaza kwamba nyimbo 4 unaweza ukamsikia kabla mwaka hujaisha. Je, ni za kwake mwenyewe au ni hizi ambazo anashirikishwa? Kama ni za kushirikishwa tayari mbili tumeshazifahamu. Nani mwingine anakuja? Stay tuned, kaa karibu na Hatua TV, yote hayo tutakujulisha. Hii ni Hatua TV with you everywhere.